Kulalamika kutokana na kile ambacho wanakiita ni mifugo wao kushambuliwa na simba. Sijui kama KWS mmepata ripoti hiyo, na je, mmepata ripoti kwa muda ambao unastahili na mmechukua mikakati ipi ili kuzuia hilo?
Asante. Kwa majina naitwa James Kemei ambaye ni County Warden hapa Marsabit. Kwa kweli tulipata hizo malalamiko kutoka kwa wafugaji wa Logologo na tuliweza kuishughulikia vile inastahili kushughulikiwa. Tuliweza kufika mahali pale na tumewahi pata malalamiko mara mbili ambayo tuliweza kufika pale tukahakikisha kweli, tukadhibitisha kuwa kulikuwa na simba ambaye anazunguka maeneo hayo, na tukapeleka mtego na tukaweza kuwaonyesha wale wafugaji namna ya kuweka ile mtego ambayo iko pale, na tumeweza kufuatilia yule simba na ile mtego tukipeleka mahali amehamia. Ikawa tu kuna ile changamoto ya wale wafugaji kuhama, na wanapohama ile mtego inabaki mahali ilikuwa tu imewekwa. Ni ile tu tulikuwa tunaomba wafugaji wawe na subra kidogo, tutaweza kumnasa ule simba wakati wote. Ni ile tu pia na wao waweze kutusaidia kwa maelekezo yale tunayowapatia pale wakati tunapojaribu kumtega yule simba. Wawe na tushirikiane pamoja, kwa sababu bila ushirikiano wao na wetu itakuwa vigumu sana kumnasa yule simba. Ya pili ni kuhusu mambo na malipo ile tunaita compensation. Tunawaomba wafugaji ile kesi ikitokea waweze kuturipotia kwa wakati unaofaa, sababu ni lazima niende nidhibitisha ya kuwa yale ripoti ambayo umetupatia imetokea, ndio tuweze kuprocess compensation, yani malipo yao, na bila kuwa kuthibitishwa itakuwa vigumu sana kwa malipo kufanyika. Lazima afisa wetu afike kwa maeneo ambayo hiyo shambulizi ya mifugo ilitokea na tuweze kuthibitisha kuwa kulikuwa na mnyama kweli, kama ni simba alikuwa maeneo hayo na ameweza kushambulia mifugo. Ya pili ni kuhakikisha kuwa wafugaji nao pia wawe kuna mikakati ambayo wameweka kuzuia mifugo yao kushambuliwa na wanyamapori, ambayo moja ni kuhakikisha kuwa wakati mifugo yako wako malishoni, kuwe na mtu ambaye anazilinda, zisiwe zimeachiliwa tu, ambayo itakuwa ni rahisi sana kushambuliwa na wanyamapori. Ya pili, zile manyumba ambayo wamejengea hizi mifugo ziwe ni manyumba ambayo inaweza zuia wanyama wa pori kuingia na kushambulia mifugo zao. So inafaa, lazima nihakikishe kuwa nimeona kuwa kuna mikakati ambayo ulikuwa umeweka, sio uachilie hivyo. Na bila mikakati yoyote ambayo mfugaji hajaweka itakuwa vigumu sana kwa malipo. Lazima awe pia kuna juhudi amefanya ambayo ameweka kuhakikisha kuwa mifugo wake hawafikiwi na wanyama wa pori.
Aha, pengine Bwana Kemei, kwa muda wa miezi 2 ambayo imepita pale Loglogo karibia kila siku wanaripoti visa. Nyinyi mmemanage kudhibitisha visa vingapi? Na je, hatua ambazo zinahitajika zimechukuliwa kando na kuweka mtego tu?
Kwa sasa tumeweza kupata mara mbili ripoti, tumepata mara mbili ambayo tumethibitisha kuwa ni mbuzi wanne ambao wafugaji wamewapoteza, na ndiyo maana tukapeleka ile mtego pale, na kuna askari kwa ground ambao wanajaribu kufuatilia yule simba mahali yuko. Ni ile tu nimekuambia hapo awali kuwa ni ile tu kuna hiyo changamoto ya wafugaji kwa mahama. So anapohama naye mtego itabidi iende ihamishwe iwe karibu na wafugaji. Na ya pili ni ile kuhakikisha kuwa ile mtego iko na pengine mbuzi ndani ambayo itavutia Yule mnyama wa msituni aje aingie katika ile mtego. Na bila wa mfugaji kuweka aidha mbuzi ndani ndio aweze kuvutia simba, itakuwa vigumu sana. Ndio maana nasema inabidi tuwe na ushirikiano kati ya wafugaji na sisi KWS ndio tuweze kumnasa yule simba.